Ambayo tumekuja kuikamilisha mwaka jana, ilizinduliwa na Mwenge, ina thamani ya shilingi milioni 120. Mchango wa wananchi ilikuwa milioni 16. Lakini pia tulipata fedha kutoka kwenye shirika la wahisani WaterAid ambazo litupigania kupitia ofisi ya RMO milioni 50. Walituelekeza tununue maturubai, tujenge mahema ili sisi tunaopata dawa na huduma ya kufubaza makali ya virusi vya ukimwi tukae kwenye mahema au maturubai. Kupitia kikao cha ODC, wenye viti na watendaji waligoma. Tulipoenda kwa wananchi wakagoma, wakasema hatuwezi kununua maturubai kwa milioni 50. Sisi wananchi tutachanga fedha, tutapeleka mchanga, tutapeleka mawe na nguvu zetu, tujenge jengo. Kwa hiyo tumejenga jengo ambalo limegharimu milioni 66 kwa ajili ya kupata huduma ya sisi ambao tunaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mwaka jana majengo yote mawili yalizinduliwa na mbio za Mwenge. Hatukuishia pale. Mwaka huo huo mwaka jana tukaanza kujenga jengo jingine kwa ajili ya kuhifadhi maiti ili kuokoa gharama za wanyonge wasipeleke maiti kule Kyela na wengine kutibu maiti kwa chumvi na mafuta ya taa kwa sababu ya kushindwa kuzitibu au kuzihifadhi kwa gharama kubwa pale hospitali ya wilaya Kyela kwa maana ya usafiri. Na wengine wamekimbiza maiti zao kuzika bila kusubiri ndugu zao. Tulipokuwa tukiendelea na mradi huo, tunamshukuru Mungu. Mheshimiwa Rais aliagiza mfanye ukaguzi wa vituo vyote nchini, lakini nitatoa fedha kwa vituo 44 tu. Nakumbuka tarehe 16 mwezi wa 6 2017 nikiwa mjini Dodoma, ulimwagiza katibu tawala msaidizi ambaye amestaafu Dr. Muhina anipigie simu kwamba anakuja Kyela aangalie kituo ambacho kinaweza kunufaika. Nilimuomba Mheshimiwa Kanyaga diwani wa Taratara na Mheshimiwa Kanyanyira diwani wa kata ya Rusungo na Mwasipu, kwa sababu makamu mwenyekiti sikumpata. Wakaja kuwapokea wageni kueleza umuhimu wa kituo hicho kwa kata hii kwamba kitahudumia kaya au watu wasiopungua 23,000 pamoja na kata zote za Ntebela na kata jirani za halmashauri ya Busokelo na kipande kingine watu kutoka Ludewa. Ninakushukuru ulikubali yale mapendekezo na hatimaye ulipigana kuhakikisha Ipinda inakuwa miongoni mwa vituo viwili tu vilivyopata fedha kati ya mikoa ya Songwe pamoja na mkoa wa Mbeya. Tumshangilie mkuu wa mkoa. Sisi hatukuwa wazuri kivile, hatukuwa tumechangamkia tenda kivile, lakini wewe uliona kuna umuhimu watu hawa kwa sababu wameweka chambo cha kujenga majengo mengine. Lakini kama haitoshi, mkuu wa mkoa, maneno ambayo mkurugenzi hakuzungumza ni kwamba hatuja kuangusha mkuu wa mkoa. Tumeitwa juzi tarehe 6 kwenye ofisi ya Rais kama ulivyotupa kibali na wito wa kwenda, pamoja na mganga mkuu wa mkoa yuko hapa Dr. Msuya. Miongoni mwa vituo 44 vilivyokarabatiwa, vituo 10 bora Ipinda iko pale. Na kupongeza sana mkuu wa mkoa. Vituo vitatu bora Ipinda iko pale. Na kupongeza sana mkuu wa mkoa. Lakini katika vituo vitatu ambavyo vimeongoza kwa kujenga majengo mengi Tanzania nzima, iko Ipinda mkoa wa Mbeya, iko Ikuti mkoa wa Mbeya na Karatu kidogo. Mkuu wa mkoa, tunakupongeza sana kwa jinsi ulivyofanya. Baada ya kusema maneno haya, mkuu wa mkoa, tunachohangaika nacho sasa hivi, tunaomba sasa vifaa vije kwa wakati, kwa sababu hospitali sio majengo, hospitali ni vifaa. Hela vile ulivyotupigania kwa ajili ya vifaa tiba, basi tuombe vije kwa wakati. Cha pili, mkuu wa mkoa, idadi ya watumishi haitoshi, hasa baada ya sakata lile la vyeti feki. Kwa kweli sekta ya afya kwenye halmashauri yetu iliathirika sana.
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.